Kati ya sehemu ambazo sasa inabidi wachungaji mtoke kwenye usingizi mliokuwa nao, kati ya mambo au nyakati ambazo zipo, yaani kati ya majira ambayo sasa wachungaji inatakiwa mtoke kwenye usingizi ni majira haya ambayo tunayaona. Haya majira tulionayo sio majira tena ya kuhubiri injili ya kupakana mafuta. Nyakati tulizonazo sio nyakati za kufurahi kwa watu wanaolia. Nyakati tulizonazo ni nyakati za kulia na wanaolia, lakini imekuwa tofauti. Baada ya wachungaji kulia na wanaolia, lakini imekuwa wachungaji wanafurahi kwa wanaolia. Paulo akasema, lieni na wanaolia, mfurahie na wanaofurahia, chekeni na wanaocheka. Tukiangalia hizi nyakati hizi tulizonazo, hizi nyakati ni mbovu sana. Tukiangalia haya majira tulionayo ni majira ambayo sasa injili inatakiwa ibadilike. Inafika sehemu inaumiza sana, inaumiza sana. Ukiangalia watu wanalia, watu wanalia kabisa. Ukiangalia majira tulionayo, watu wanateseka. Ukiangalia sasa, kuna jambo ambalo linaendelea, jambo la kuandamana. Chadema wameanza kuandamana. Katika ulimwengu wa roho, hiki kitu wachungaji inabidi kusimama kwanza kuitetea nchi ya Tanzania, kwa sababu kati ya watu ambao wamepewa macho ya rohoni kuangalia majira yajayo ni viongozi wa dini. Unaweza ukafurahi maandamano, ukaona kwamba maandamano ni kitu ambacho kitaleta amani kwenye nchi ya Tanzania, lakini ukija kuangalia maandamano katika nchi ya Tanzania, jambo ambalo litakalokumba na kuumiza watu wengi ni kumwaga damu za watu. Watu ikifika sehemu watu wakaanza kuandamana kuitafuta ile haki, wachungaji na wahubiri, manabii, sijui wainjilisti wapo mmelala, na wakati mamlaka mnayo ninyi. Mnaendelea tu kufurahi, lakini watu wanaowaletea sadaka, watu wanaowaletea wanaokuja makanisani wanajaza viti vyenu, wanalia. Alafu ninyi wachungaji mnafurahi, manabii mnafurahi, watumishi ambao umepewa mamlaka ya kusimama kwenye madhabahu mnafurahi, lakini jamii inalia. Wachungaji msipoamka kwenye usingizi, wahubiri msipoamka kwenye usingizi, waimbaji mliopewa nafasi nzuri kabisa za kuihubiri injili vizuri, msipotoka kwenye usingizi, Tanzania inaenda kuanguka.
Kwa sababu katika ulimwengu wa roho wachungaji mmelala, mliopewa nafasi mmelala, ambao hawajapewa nafasi wanaanza kuandamana. Hivi ikifika sehemu Tanzania watu wote tukasema tuandamane, tunakoelekea ni wapi? Nchi ya Tanzania tulikuwa tumepewa baraka, amani tuliyokuwa nayo, tulikuwa tuna amani. Lakini kama tukifika kwenye sehemu ya kuanza kuandamana, alafu wachungaji tupo makanisani tunagawa mafuta, wachungaji tupo makanisani tunagawa maji, wachungaji tunawaita watu wanaolia tuje tuwauzie vitu ambavyo ni vipotofu. Tumeshindwa kuihubiri Injili. Kuna mtu mmoja akazungumza, nilikuwa namfuatilia juzi, anasema sawa, mnafanya hivi vitu, mnauza mafuta, mnauza maji. Je, hatima ya hawa watu mnaowauzia, kama sijakosea atakuwa Paskali, kama sio Paskali ni Mbarikiwa, maana ndio watu ambao napenda sana kuwasikiliza na kuwafuatilia mienendo yao. Nimemsahau tu ni nani, lakini aliongea kitu point sana, na katika hiki kitu point nilikichukua, sijajua tu ni nani, lakini ni watu hao wawili, Mbarikiwa au Paskali. Alisema ya kwamba sawa, mnauza mafuta, mnauza maji, mnawauzia hawa watu, hatima ya maisha yao katika ulimwengu wa roho ni upi? Mnawaambia kwamba kuna jehanamu, mnawaambia kwamba kuna kuokoka, mnawaambia kwamba kuna kutubu, mnawaambia kwamba mkifa kuna maisha ya kesho. Ukimwangalia tajiri pamoja na maskini Lazaro, hawa watu baada ya kufa kila mtu alivuna kile alichokipanda. Sasa leo hawa watu mnawapa mafuta, mnawapa maji, sijui mnafanya nini kwenye ibada. Sawa, fanyeni, hatukatai, fanyeni, fanyeni. Je, hatima ya hawa watu mnawafanyeje? Hatima yao ikoje katika maisha ya ulimwengu wa roho? Hawa watu wapoje? Yani wana nini? Tusishangae kuona watu wamejaza makanisa, na tusishangae sana kuona mtumishi fulani ana watu wengi, na tusishangae sana kuona mtu fulani kwenye ibada zake watu wanajaa. Tusishangae, lakini wanaojawa huko rohoni wakoje? Hao watu wanaojaa wanafuata miujiza au wanamfuata Yesu wa kweli? Sasa watu wachungaji, manabii na wahubiri, tena mimi wakati mwingine nawaitaga tu yani nikiwachambua walio wengi, yani hawa hawa wanaofanya vitu ambavyo Biblia inakataa, hawa hawa. Wakati mwingine wanataka tu waganga wa kienyeji hawa, wengine ndo hawa wanasema kuchinja, wengine ndo hawa wanakuambia eti kuchinja ili ufanikiwe ni kutoa kafara. Huu uganga wa kienyeji, huu uganga wa kienyeji huu, wameshindwa kusimama kuihubiri injili ya kweli, wameshindwa kusimama kumtangaza Kristo wa kweli. Leo uganga umekuja hadi makanisani. Uganga huu, bora hata waganga wanaojifichaga kule mitaani kule, kule maporini kule, mtu hadi umfuate kule mganga ina wafadhali, lakini hawa waganga waliokuja hawa live Hatima za hawa watu ziko wapi? Hatima za hawa watu ziko wapi? Kuna watu wanalia. Kanisa lilikuwa ni sehemu ya kukimbilia watu ili wapone. Kanisa ni sehemu ya mtu ambaye ana matatizo yake nyumbani, akija kanisani akutane na Mungu, abadilike. Kama ameingia na huzuni atoke na furaha. Lakini imekuwa ni sehemu ya kuwaumiza watu, imekuwa sehemu ya watu wengi kulia makanisani. Muujiza utaupata, lakini elewa ya kwamba kuna maisha kesho. Baada ya kifo kuna maisha. Hayo maisha umejitengenezeaje? Na hapa ndio sehemu sasa pa kuamka. Kati ya sehemu ambazo zinahitajika tuamke sasa, yani wachungaji ambao umepewa neema, umepewa wito, umepewa karama, waimbaji, tunazungumzia waimbaji, umepewa karama, umepewa ile nafasi ya kusimama mkazungumza. Basi hizi nyakati ndo nyakati za kulia na watu wanaolia, sio nyakati za kufurahi kwa watu wanaolia, sio kukicha watu mnahubiri injili tu za uovu, kukipambazuka watu mnahubiri tu injili za uovu, yani ni injili tu za uovu, lakini hamjaangalia, je, hatima ya watu ikoje? Sisi hatutishiki kujaza watu, mjaze sawa, mjaze yani hatuoni ajabu kwamba mnapojaza watu. Tunachosikitika ni hawa watu kuwaona wanaingia kwenye makanisa alafu wanatoka rohoni peupe. Hamna. Hamna. Sasa yote na hayo, yote na hayo, yote na hayo, hebu basi kuweni hata na moyo wa fadhila, kuweni basi hata na moyo wa kuwahudumia watu, kuweni basi hata na moyo wa kusema jamani, kwanza inatakiwa uangalie. Leo tukija kuangalia, waumini wengi ni maskini sana, alafu wachungaji ni matajiri. Inawezekanaje wewe unayechunga kondoo ukatangulia mbele, alafu kondoo wako ukamwacha nyuma? Atafika salama? Atafika nyumbani kweli? Imefika sehemu tumekoswa hadi moyo wa huruma. Watu wanalia, Watanzania wengi wanalia, lakini wachungaji wamenyamaza, wahubiri wamekaa kimya. Wanaozungumza ni watu wawili tu, sijui watatu, wanne ndio wanaozungumza. Tumeona juzi maandamano hapa Dar es Salaam hapa, tumeona juzi maandamano, watu wanalia, watu wanalia, Watanzania wanalia, Watanzania wanalia. Juzi tu maeneo ya kwetu huku nakokaa mimi, maeneo ya kwetu huku juzi zimebainika nguo za mtoto wa darasa la 4, alafu mtoto haonekani. Yaani nguo za shule zinaonekana, Lakini mtoto haonekani, kaibiwa. Machafuko haya Tanzania yamekuja, yametokea wapi? Sawa, yamekuja jamani, watu watakaozima haya matatizo ninyi mliopewa nafasi za kusimama madhabahuni. Mimi nilichokuwa nawaomba kitu kimoja tu, sina bifu na mtu, sina ugomvi na mtu, simchukii mtu wala simlalamikii mtu, ila ninachokishauri ni kitu kimoja tu, ni kulia na wanaolia, sio kucheka, sio ni ucheke na wanaolia. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hebu kwanza tuwaache hawa watu, tuombe kwa ajili ya Tanzania. Tanzania inakoelekea sasa ni sehemu mbaya sana. Inakoelekea Tanzania sasa hivi machafuko ni mengi. Hatulaumu viongozi wa nchi, hatulaumu watendakazi wa nchi. Hizo nafasi imepewa na Mungu. Sawa, wanasemaga ajali kazini hutokea. Sawa, ajali imetokea. Watakaoizima hii ajali ni wakina nani? Watakaoizima hii ajali ni watu ambao wamepewa uwezo, wamepewa mamlaka, wamepewa kibali cha kusimama madhabahuni na kulia kwa ajili ya watu. Ninyi wachungaji, mimi sio mchungaji, mimi sio mchungaji kabisa kabisa kabisa. Mungu bado hajaniweka kwenye nafasi ambayo Mungu anaitaka. Kwa hiyo mimi sio mchungaji, usije ukasema wewe unaita wachungaji, wewe sio mchungaji. Hapana, mimi bado sijasimama kwenye huduma kati ya hizi huduma tano, bado Mungu hajaniweka kwenye hizi sehemu ni sehemu gani, ila ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Sasa ninyi wachungaji, wahubiri, wainjilisti, walimu na manabii na mitume na kadhalika kule, ambao mmepewa sehemu ya kusimama katika hizi nyakati, sio nyakati tena za kuhubiri injili za kuwapamba pamba watu, sio nyakati za kuhubiri injili za kucheka na watu wanaolia, sio nyakati za kuhubiri injili za kufurahi kwa watu wanaolia, wewe unafurahi. Ni nyakati za kulia na wanaolia, ni nyakati za kusema na watu na kuonea huruma watu wanaolia. Ashukuriwe Mungu wetu ambaye tunaendelea kumtukuza kwa mambo mengi sana anayotenda. Lakini nitakuwa ni mchoyo wa fadhila kwa hawa watu wawili. Mimi niwaambieni tu, hakuna anayenifahamu kati ya hawa watu wawili, na hakuna anayenijua, na wala hakuna ambaye mimi namfahamu. Labda Paskali Kasiani ametokea Mwanza na mimi pia nimetokea Mwanza. Huyo ni kabila langu kabisa, ni kaka yangu. Yule ni kaka yangu kabisa, kwa sababu wote tumezaliwa mkoa mmoja wa Mwanza. Mimi nimetokea Mwanza na yeye ametokea Mwanza, lakini sijawahi kumuona live na wala sijawahi kukutana naye. Lakini kati ya hao watu wawili, Mungu awape maisha marefu sana, marefu sana sana sana. Mungu awape maisha marefu. Na kila nikiingia kwenye maombi yangu nawaombeaga sana hawa watu wawili. Mbarikiwa, mtumishi wa Mungu ambaye umepita kwenye changamoto nyingi sana, nyingi sana, nyingi. Barikiwa, umepita kwenye changamoto nyingi sana, lakini hukukata tamaa. Paulo na Sila walipokuwa gerezani hawakuhuzunika, waliendelea kumtukuza Mungu, wakaimba nyimbo za kumsifu Mungu, milango ya gereza ikafunguka. Mtumishi wa Mungu Mbarikiwa, na kuita mara mbili, mtumishi wa Mungu Mbarikiwa. Mimi naamini kuna thawabu yako mbinguni Mungu amekuandalia. Maana mtumishi ambaye Ana uwezo wa kupita kwenye majanga hayo, alafu bado tena akasimama na akazungumza kile ambacho kimemsababisha akaingia gerezani na bado yupo amesimama. Da, wachache sana kama hawa wanaotembeza tembeza mafuta hawa, kama hawa wenye maji hawa. Kuna kitumishi kimoja nilikiona hapo kinasema kama Mungu amenipa silaha ya kutumia kila kinasema Mungu anatoa silaha. Mungu mimi amenipa silaha ya kuhubiri kupitia mafuta. Mungu amenipa silaha kuhubiri kupitia maji. Sasa kama hawa wangepitia kwenye hizo changamoto, hakuna ambaye angesimama. Lakini Jemedari Mbarikiwa umesimama, utakuwa mfano wa kuigwa kwa kizazi hiki kinachokuja, hiki kizazi kinachokuja ambacho kitashika njia yako, utakuwa mfano wa kuigwa. Mmojawapo ni mimi. Paskali. Nimeanza kumfuatilia huyu mtumishi muda mrefu, muda mrefu, muda mrefu. Paskali nimeanza kumfuatilia muda mrefu kabla sijaachia albamu yangu ya kwanza ya Upendo. Nilianza kumfuatilia muda mrefu, akawa anaendelea kunibariki, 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 endelea kunibariki, kunibariki. Na ndo watu ambao sasa hivi katika injili ambazo Yesu aliziacha kwa wanafunzi wake, hizi injili ambazo Yesu aliziacha kwa wanafunzi wake zimebaki kwa watu wachache sana, wachache. Zimebaki kwa watumishi wachache wa kuhesabu kwenye watumishi mabilioni, zimebaki kwa watumishi wachache. Hatuwachukii kwamba ninyi watumishi wengine hampo sawa, mpo sawa kabisa katika mfumo wenu mnaoendesha, mpo sawa, mpo sawa. Lakini tukienda katika mfumo wa Biblia, injili aliyoiacha Yesu kwa wanafunzi wake imebaki kwa watu wachache sana, wachache sana, wachache sana. Wengi mmejitenga na injili ya kweli, wengi mmeikataa injili ya kweli. Mungu awabariki sana ninyi watumishi. Mbarikiwa pamoja na Paskali. Yaani Mungu awabariki na ninawaombea Mungu aendelee kuwazidisha maisha marefu, marefu sana, marefu, kwa sababu injili sasa kwa sisi ambao tumesoma Biblia tukaielewa, na tunapokuja kusikiliza injili zenu tunabarikiwa, tunabarikiwa sana sana sana, kama jina la Mbarikiwa tunabarikiwa vile vile kama jina lako, na sisi tunabarikiwa vile vile. Mungu akubariki sana. Naamini mimi wanaonifuatilia ni wachache sana, lakini mtu yeyote ambaye atakayepata hii kilipu, hii ujumbe atakayeupata, basi kata hata hii sehemu ambayo nimemzungumzia Mbarikiwa, alafu mfikishie. Mtumishi wa Mungu Mbarikiwa, Mungu akupe maisha marefu sana pamoja na kanisa lako. Tamani sana hata siku moja nifike pale, kwa sababu kuna mbegu ambazo mnazipanda. Hizo mbegu ambazo mnazipanda, ukija kuangalia kwenye makanisa ya sasa hivi hamna, hamna. Hizo mbegu zimebaki kwenu, zimebaki na kwa Kasiani. Hawa watumishi Mungu awabariki sana. Kuna kilipu yangu hapo nilijaribu kuzungumza, kawaambia tukipata watumishi 100 Tanzania kama hawa wawili waliojitoa kabisa kuihubiri ile injili ya kweli, basi Ukristo unasonga mbele. Nilizungumza hapo majuzi kati hapo, nikazungumza sema injili itasonga mbele, lakini Mungu hata waacha ninyi watumishi. Mungu awabariki sana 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 sana. Watumishi amkeni kwenye usingizi, wachungaji amkeni kwenye usingizi. Huu muda ni muda wa kulia na wanaolia, sio muda wa kucheka kwa wanaolia. Mungu awabariki sana. Amen.